Na mtazamaji, kesi ya mauaji ya Sharon Otieno iliingia siku yake ya nne hii leo, huku afisa wa polisi aliyerekodi taarifa ya kwanza ya kutoweka kwa Sharon akitoa ushahidi wake. Na katika ushahidi huo, afisa wa polisi Willy Okoti alielezea mahakama kwamba msaidizi wa Obado Michael Oyamo aliwaelekeza Sharon na shahidi moja kwenye gari lililotumika kuwateka nyara. Hassan Mugambi anaarifu zaidi.
Almighty God, that the evidence I shall give before this court.
Shahidi wa saba kati ya 35 walioorodheshwa kutoa ushahidi wao dhidi ya gavana wa Migori Okoth Obado, msaidizi wake Michael Oyamo na karani katika kaunti ya Migori Caspar Obiero alifika kizimbani hii leo.
By that time, how long had you
Afisa wa polisi mwenye cheo cha Konstebo Willy Okoti aliyepokea ripoti mara ya kwanza kabisa ya kutoweka kwa Sharon Otieno alifika mahakamani akiwa anafanya kazi katika kituo cha polisi cha Kadel. Wakati huo, Okoti alieleza mahakama kuwa shahidi aliyepiga ripoti alimweleza walitekwa nyara katika gari walimwelekezwa na msaidizi wa gavana Obado Michael Oyamo.
The vehicle was driven for about 300 meters. Personal assistant to the governor alighted from the vehicle. He called the other two people who were beside the road. These two people entered the vehicle and it was driven towards Homa Bay side. This reportee further told me that while in the vehicle, he was threatened that he will be killed. The reason being that he was investigating allegations that the Migori governor had impregnated Sharon Otieno. He jumped out of a moving motor vehicle between Homa Bay and Kendu Bay and escaped.
Afisa Okoti akieleza kuwa shahidi huyo aliyepiga ripoti alikuwa na majeraha kwenye viganja vya mkono wake na magoti, mbali na nguo zake kuchanika. Wakili wa Oyamo Profesa Tom Ojienda akimhoji kuambatana na saini zilizokuwa kwenye kitabu cha kunakili matukio katika kituo hicho.
So you signed the first entry at 23:58 when you reported to duty on 3rd. Is that correct?
28:58, that one is a weather report, which is the last entry in the current book.
Kwa upande wake wakili Elisha Ongoya anayemwakilisha Caspar Obiero, karani katika kaunti ya Migori ambaye gari lake linadaiwa kutumika katika utekaji nyara wa Sharon, alijaribu kumwondolea lawama mteja wake.
This is a dangerous vehicle that should be of concern to any security person.
Yes.
If we have to believe this report, isn't it?
Yes.
It will be useful for you to know the color of the motor vehicle, so that when you send a signal, you are warning people there's a vehicle of this color, so that they are able to be focused. Did you get the color of the motor vehicle?
I was not given the color.
You are not given the color of the motor
nor the registration number.
Baada ya kusikiza shahidi wa leo, sasa kesi hiyo imeahirishwa, huku jaji wa mahakama kuu Cecilia Githua akiamuru mashahidi waliotajwa kuwa muhimu katika kesi hii kuwasilishwa mwezi Oktoba. Kesi hii ya mauaji ya Sharon Otieno dhidi ya Obado, Oyamo na Obiero inatarajiwa kurejea tena tarehe 4 hadi 7 mwezi Oktoba mwaka huu, ambapo mashahidi wawili wenye uzito mkubwa kwa upande wa mashtaka wanatarajiwa kutoa ushahidi wao. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.